Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi zaidi yanayojiri hapa Tanzania na nje Tanzania. Ndugu mtazamaji, katika video hii nikienda kusogezea kunako vikosi vyote ambavyo vinaenda kucheza, kunako vikosi vyote kati ya FC Platinum dhidi ya Simba Sports Club, vikosi ambavyo vinaenda kuingia uwanjani kupimana nguvu. Ndugu mtazamaji, kumbuke Simba Sports Club tayari walikwisha kumtoa Plateau United ya kule Nigeria, ambapo waliweza kumpiga bao moja kule katika uwanja wa Jos Nigeria, lakini walipokuja katika uwanja wa Mkapa hapa nchini Tanzania waliweza kutoa draw, hivyo Plateau United kuweza kuondoka katika ligi hizi za mabingwa hapa barani Afrika, na sasa waenda kumvaa FC Platinum. Lolote basi linaweza likaenda kutokea. Ndugu mtazamaji, sasa je, ni vikosi gani ambavyo vitaenda kucheza kati ya FC Platinum dhidi ya Simba Sports Club? Yote hayo nitakusogezea katika video hii, lakini ndugu mtazamaji, kabla ya kusogezea vikosi hivyo, nikumbushe kama wewe ni mgeni katika channel hii, hakikisha basi unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kupata matukio yote ambayo nitakuwa nikusogezea. Lakini pia vivile nikusisitizie, unazima usikivu wako nguvu, unazima sikio lako niweze kusogezea yale yote ambayo nimekuandalia katika video hii. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kuahidi, naenda kusogezea vikosi sasa hapa, tukianza na kikosi cha FC Platinum. Lakini tukiangalia katika ligi ya kule Zimbabwe, tunaona FC Platinum kwa sasa ndo anaongoza ligi kama ilivyo Young Africans hapa nchini Tanzania. Tukianza hapa na kikosi cha FC Platinum ambacho kitaenda kuivaa Simba Sports Club ligi hii ya mabingwa. Hapa namba 1 tunaanza na goalkeeper Petros Mahari, huyu ni goalkeeper wa pale FC Platinum. Lakini mwenye namba 20 mgongoni si mwingine ni Ralph Kawondera. Huyu ana namba 23 mgongoni, mchezaji wa FC Platinum ambaye ataenda kuivaa Simba Sports Club, akifuatiwa na namba 19 mgongoni, huyu ni Lawrence Mahalanga, akifuatiwa namba 29 mgongoni ni Tawana Chikore, akifuatiwa namba 2 mgongoni ni Namore Chinyerere, akifuatiwa namba 5 mgongoni huyu ni Donald Zivinyai, akifuatiwa na namba 10 mgongoni si mwingine ni Danzel Humalo, akifuatiwa na namba 8 mgongoni huyu ni Brian Jasper Band, akifuatiwa na namba 6 mgongoni huyu ni Devon Chefa, akifuatiwa na namba 17 mgongoni huyu ni Brett Amidu, akifuatiwa na namba 9 mgongoni ni Kelly Dube, akifuatiwa na 22 mgongoni ni Elias Mugari ni Elias Maguri. Ndugu mtazamaji, huyu Elias Maguri ni Mtanzania ambaye anakichapa pale katika klabu hii ya FC Platinum, klabu ambayo inaenda kuivaa Simba Sports Club. Lakini ndugu mtazamaji, sasa tukirudi kunako kikosi cha mabingwa wa nchi, wawakilishi wa nchi ya Simba Sports Club wakiwa katika ubora wao kuelekea katika ligi ya mabingwa kuivaa FC Platinum ambapo wanaenda kucheza kule ugenini. Kikosi hichi cha Simba nitakusogezea substitution, lakini pia vile nitakusogezea starting X1, kikosi ambacho kinaenda kuanza. Ndugu mtazamaji, kumbukwe pia mmoja kati ya wachezaji ambao wameachwa na timu hii ya Simba Sports Club ni kama vile Bernard Morrison, lakini kumezuka rumors nyingi zikihusisha kwamba huenda Bernard Morrison aliachwa kutokana na ile video yake labda na adhabu na kafu, lakini ambalo lipo kwa Bernard Morrison ni kwamba yupo injured na kwa sasa anaendelea na matibabu. Aliweza kuwasema ICO Barbara Gonzalez siku ya jana alipokuwa akiongea live katika channel ya Simba akijibu maswali mbalimbali ya mashabiki. Ndugu mtazamaji, sasa hapa tukija katika kikosi hichi cha Simba kuivaa FC Platinum ya kule Zimbabwe, tunaona hapa kuna namba 28 mgongoni, huu ni Aish Manula, akifuatiwa na beki wa kushoto namba 12 mgongoni ni Shomar Kapombe, beki bora hapa Tanzania, akifuatiwa namba 15 mgongoni huyu ni Mohamed Hussein, lakini akifuatiwa na 18 mgongoni huyu ni Erasto Nyoni, namba 6 mgongoni huyu ni Pasco Wawa, lakini namba 20 mgongoni ni Jonas Mkude, akifuatiwa na Hassan Dilunga mwenye namba 24 mgongoni, lakini Mzamiru Yasin mwenye namba 19 mgongoni, lakini pia akifuatiwa na namba 22 mgongoni ni Captain John Bocco, akifuatiwa na 14 mgongoni ni Clatous Chama, 11 ni Luis Miquissone, lakini Ndugu mtazamaji, sasa tukirudi katika upande wa substitution tunaona kwamba kuna Kakolanya, huyu ni kipa ambaye anakuwa kama replacement ya Aishi Manula, akifuatiwa na Gadiel, akifuatiwa na Ibrahim Ame, Ndemla, Kahata, Kagere pamoja na Larry Bwalya. Ndugu mtazamaji, na hiyo ndo substitution ya kikosi cha Simba Sports Club. Ndugu mtazamaji, tunaona kwamba ingizo jipya la Simba, ile replacement ya Fraga Vieira, tunaona kwamba hataweza kucheza kutokana kwamba masuala yake vibali bado hajakaa sawa. Huenda katika mechi inayokuja watakaocheza hapa nyumbani huenda akakichapa katika mchuano huo. Na pia vile vile, ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba mchezaji huyu haruhusiwi kucheza ligi ya VPL hapa Tanzania bara, bali anaruhusiwa kucheza tu katika ligi ya mabingwa hapa barani Afrika. Na hii ni kutokana kwamba ni ile option ambayo alitoa CAF kwamba timu kama haijajitosheleza basi inaruhusiwa kusajili wachezaji watano kwa ajili ya michuano ya mabingwa hapa barani Afrika, na hii imetokana na hili swala zima la corona. Ndugu mtazamaji, bado sijajua kwamba ligi ya pale ndugu mtazamaji, bado sijajua kwamba mechi hii itachezwa kule Zimbabwe na mashabiki au la, lakini pia vile itakuwa live lakini nikukumbushe tu kwamba mechi hiyo nitakusogezea hapa live. Cha msingi ni wewe uweze kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata matukio yote ambayo nitakuwa nikusogezea. Na hivyo ndio vikosi vyote. Naomba nikuone katika video nyingine, lakini kumbushe uweze kudondoka katika fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Hapo utajihakikishia kupata yote kwa ukaribu zaidi. Asante.